Emmanuel Mwamwimbe, katibu mwenezi wa Watanzania nchini Zambia. Nimepata mwaliko wenu baada ya kupata hii kadi ili tuje kujumuika na nyinyi kwenye hii graduation yenu. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Brother Mosha Dionis.
Mosha. Okay. Okay. Hebu tuambie ulikuwa unajifunza nini katika hiki chuo?
Okay, hapa tulikuwa tunajifunza philosophy, maana yake falsafa. Ya, hiyo ndio main course hapa katika chuo hiki cha Mtakatifu Bonaventure hapa Zambia.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa mainly falsafa.
Okay. Upo hapa kwa muda wa miaka mingapi?
Tumekuwa hapa kwa muda wa miaka 3. Miaka 3. Kuanzia 2019 tumeingia hapa Agosti hivi, kwa ni mpaka sasa 2022 tunamaliza miezi kama 5.
Unajisikiaje baada ya kumaliza kile ulichokuwa umekifuata hapa nchini Zambia?
Oh, furaha ni kubwa sana kiukweli, furaha ni kubwa sana, kupata experience kubwa ya maisha, kukutana na culture mbalimbali, watu kutoka sehemu mbalimbali, sehemu nchi mbalimbali.
Hello? All the brothers, can you please help in taking the chairs to those two rooms?
Kwa hiyo kwa kuhitimu hii kweli tuna furaha kubwa sana, tuna furaha kubwa sana. Kwanza pia kwa kupata degree, mimi binafsi ya kwanza, degree ya kwanza ya.
Can you please help the chairs, taking the chairs to those two classrooms?
Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kiukweli.
Nashukuru sana. Nadhani mbali ya kujifunza kile ulichokuwa umekuja, na vile vile kuna tofauti kati ya tabia za Tanzania na huku Zambia.
Brothers, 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 one or two, one or two,
Je, nje ya masomo yako ni nini umejifunza hapa Zambia?
two classrooms, yeah. Yes.
Oh, nje na masomo.
Kwa Wazambia wenyewe uliokuwa unashirikiana nao hapa chuo.
Okay. Mambo mengi, mambo mengi. Labda kwa mfano wa Zambia, kwanza wao nimeona wana ucheshi sana. Watu ambao ni wacheshi sana tofauti na Watanzania. Kwa mfano ukiangalia hata kwa upande wa kanisani, liturujia zao zimechangamka sana. Yani it's very live, yani wanaimba sana. Gloria wao wanaita malumbo, amalumbo, amalumbo, yes.
Amarumbo.
Unasikia malumbo wanacheza kweli kweli. Kwa hiyo basi yani wamechangamka sana. Alafu wana interaction. Kwa mfano hata kama ukienda mjini, yani ukikutana na watu kule ni mara ya kwanza, lakini mnaweza mkaanza kuongea utafikiria mnajuana tangu muda mrefu. Yeah, so yeah.
Nashukuru, nashukuru sana. Nadhani nimejitambulisha, sijui ungejitambulisha na ndugu yangu naitwa nani na kwa Tanzania unatokea wapi?
Asante sana.
Kwa majina anaitwa Sylvester William Tadeo. Mimi natoka shirika la Wabenediktini wa Misionari wa Mtakatifu Otilia ambalo linapatikana jimbo la Mtwara katika eneo la Masasi, ambapo tupo pale Ndanda, tunaitwa Abasia ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda. Pale ndio ninatokea Tanzania.
Nashukuru sana. Ndanda nimeishi sana, niuza sana mtumba maeneo ya Masasi kuanzia 2000 mpaka 2005, yote Mkomaindo ile mimi naijua. Nimefurahi sana kupata wakwetu. Sasa ni kitu gani kilikuwa kimekuleta huku nchini Zambia?
Ya kitu ambacho kilinileta Zambia ni masomo ya falsafa kwa ajili ya safari nzima ya kuelekea lile lengo ambalo tunalitamani katika maisha, ambapo kila mtu anachagua maisha yake anapenda kuwa nayo. Mimi nilichagua kuwa mtawa na padri. Kwa hiyo lakini ili ufikie hizo hatua lazima kwanza uanze kusoma falsafa, baadaye usome teolojia na baadaye sasa unaweza kupadilishwa na kuwa padri.
Nini kingine nje ya maisha ya masomo uliokuwa umeyafuata, maisha ya Kizambia kiujumla ulichojifunza kwa wenyeji wa Zambia?
Kwa kile ambacho nimejifunza, nimekuta kwamba kuna lugha mbalimbali ambazo ni nyingi, wanadumisha sana katika lugha za asili. Hiki nimejifunza kutoka kwao, lakini pia kitu ambacho nimejifunza zaidi ni kuhusu utaratibu wao wa mabasi au tuseme daladala kwa Tanzania tunasema. Kidogo utaratibu wao ni tofauti na kwetu sisi. Kwa hiyo hiki nimejifunza na kuona kwamba ule utaratibu tuliokuwa nao Tanzania naona ni mzuri, lakini hawa Zambia kidogo hapo inabidi warekebishe ili utaratibu wao uwe mzuri, kusiwe na msongamano mkubwa wa magari usio wa lazima. Hiki ndo nimejifunza.
Nashukuru sana. Mnategemea kuondoka lini baada ya kumaliza na kuhitimu hapa chuo?
Namshukuru Mungu akijalia, mimi kesho nitaanza safari kurudi Tanzania.
I say. Nini ungetamani kwamba hata kama ningetamani kurudi Zambia, ni kitu hiki ambacho zaidi zaidi kimenifurahisha, ni kitu gani?
Ya kitu ambacho kimenifurahisha Zambia ambacho natamani nirudi hata kesho nikiendeleze ni ule uchangamfu katika kusali. Kwa kweli wapo katika hali ya juu sana ya uchangamfu, Lakini vile vile ambacho kitu kimenifurahisha sana ni kudumisha asili yetu, kwamba zile lugha za asili zinadumu zaidi. Ndio tuna lugha za kigeni, lakini tusisahau asili ya kwetu. Kwa hiyo kitu ambacho kimenifurahisha ni kuwa na lugha mbalimbali za asili ambazo zinajenga umoja na mshikamano.
Nashukuru sana. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Bonaventure wa Kitanzania waliokuwa wanamaliza au wanahitimu masomo yao, na hizi ndio sherehe ambazo zimefana fana kweli kweli, kwa wamekuwa wakiwawakilisha wanafunzi wenzao hapa Bonaventure ambao walikuwa 16. Tulikuwa na Mheshimiwa Balozi Simba na Yahaya pamoja na msaidizi wa kibalozi kwa ajili ya sherehe hizi. Tunawashukuru Watanzania wote mliweza kushirikiana nasi katika hizi shughuli. Mungu awabariki sana, karibu sana. Mimi naitwa Emmanuel Mwamwimbe, katibu mwenezi wa Jumuiya ya Watanzania, na tuna jumuiya ya Watanzania.
Asante sana, asante sana.
Wasalimieni sana Tanzania, tuko pamoja na nyie.
Haya, asante.
Mubarikiwe sana.
Amen.